Sasa huyu Ruto, unajua sisi alituchenga, akatudanganya. Alikuja analeta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty. Hiyo ndio alikuja naye. Akatuambia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini. Tangu waingie, umeshasikia akitaja Hustler? Ametaja Hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta. Sasa ako na familia ya Jaramogi. Leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties. But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with. Sasa wewe William Ruto, utafute narrative ingine ya kudanganya Wakenya. Hiyo ya Hustler and Dynasty imekufa. Ilikuwa ni uongo. Ukatudanganya ati tukue na shida na matajiri, ati tukue na shida na mafamilia kubwa, na wao sasa ndio wenzako. We mwenyewe pia sasa umekuwa dynasty. Sasa hiyo ndio watu mnatembea na hawa. Sasa hawa Wakenya wengine yote ulituacha kwa mataa. Alisema atawekea watu pesa kwa mfuko, kuliko waweza pesa kwa mfuko ile kidogo akafanya nini? Wewe ulisema ati yao mahasla utawachunga, kuliko wachunge watoto yao ukapiga risasi. Wale hujapiga risasi ukasema wapigwe risasi ya mguu. Ile watu walikuwa wanafanya kazi ukabomoa manyumba yao. Zile biashara yote ya watu ya hustler ukamaliza. Na wewe ulikuwa unasema ati wewe ni hustler, ati tupigane na mafamilia kubwa. Sasa wewe unatembea na hiyo mafamilia, umenyanyasa mahasla, hata umesahau kuna kitu inaitwa hustler. Ni muongo si muongo?